Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kilichokuwa bora kabisa ndani ya Channel 10 TV bora na imara kabisa. Nasema tena Mungu awabariki kwa kuendelea kutufuatilia kwa awamu nyingine tena ya kipindi chetu hiki ambacho ni cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Muumba wa mbingu kwa kuniwezesha mimi kwa mara nyingine kuwa na faraja kubwa na furaha na amani na upendo zaidi na nguvu zaidi na uimara zaidi kwa kuweza kuendelea kutafsiri ndoto na kuwafafanulia ndugu zangu ambao mko majumbani na wale ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi ambao mmekuwa mkinifuatilia katika YouTube, Amerika, Asia, bara la Asia, Afrika na sehemu mbalimbali. Hata wengine mmeweza kunipa mialiko yenu, nimekuwa nikiipata. Nasema asanteni sana, na hii ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani watu mnavyoendelea kutufuatilia na kwamba comment zenu tunazipata, comment za ukweli, comment za pongezi, comment za mawazo tumekuwa tukizipata, comment za kusema kwamba ndoto hii tuitafsiri, tuielezee zaidi tumekuwa tukizipata. Kila mmoja ambaye amekuwa akituma message katika simu zangu na kuwa naziona, wala hakuna message hata moja ambayo tunaidharau. Hatudharau message, tunazifuatilia zote, isipokuwa tu ni muda wa kujibu ndio nao unakuwa ni kazi, kwa sababu muda mwingi tunakuwa katika maombi. Kipindi chetu cha leo nataka tuingie katika mada ambayo tutaizungumzia kwa kirefu zaidi, ambayo tutazungumza mambo mengi kidogo na nitakuwa na ufafanuzi wa kutosha, ambapo kila mmoja itabidi akae, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kama vile mtu anaweza akaviona vinahusiana. Tunazungumzia kuota mbingu leo, tutazungumzia mbingu leo, tutazungumzia jua leo, tutazungumzia mwezi leo, tutazungumzia nyota leo, tutazungumzia sayari leo, tutazungumzia kiyama bimaana jahanamu leo, tutazungumzia jahanamu na moto, kupaa mbinguni, tutazungumzia na vitu kama hivyo ambavyo kila mmoja lazima avielewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anaota yuko siku ya kiyama, anaota kiyama kimetimia. Kuna mtu mwingine anaota kwamba sasa anapaa mbinguni. Kuna mtu mwingine kwamba anaota sasa mwisho wa dunia umeshakaribia. Kuna mtu mwingine anaota nyota. Kuna mtu mwingine anaota ndoto za ajabu ajabu kama hizo ambazo tunatakiwa tuweze kuzifafanua na kila mmoja aweze kupata faida kubwa. Tunapozungumzia ndoto ya kuota kuwa unapaa mbinguni, kama mtu ataota anaingia mbinguni bila ya kupaa, ina maana kuwa kwanza atapata heshima na utukufu, na pili atakufa shahidi. Kufa shahidi ni mtu ambaye anakufa katika dini, ndio anaitwa kufa shahidi, kwamba atapata utukufu na atakufa shahidi. Lakini ndoto ya kulishika jua, uwezo wa kulishika jua na kulithibitisha kabisa, ina maana kuwa muotaji wa ndoto hiyo atapata kiwanja au ardhi kulingana na kiasi alichoshika. Kama itakuwa jua linaonekana vizuri na miale yake pia inaonekana vyema, kama mwanga na miale yake ya jua zitaonekana kumwangazia mtu, tafsiri yake ni sawa hiyo hiyo hapo juu, kwamba mtu huyo atapata kiwanja pamoja na ardhi. Na kama mtu ataota kupatwa kwa jua, kupata kwa jua au badiliko lolote au kasoro katika jua, umaanisha mabadiliko hayo hayo pia yatatokea katika uwanja wa muotaji au ukoo ambapo anaishi, kama kutakuwa na ishara fulani katika ndoto hii. Kama hakuna ishara hiyo, basi ndoto itakuwa inamaanisha mmoja katika wazazi wawili. Kupata kwa jua ni badiliko lolote katika kasoro au kasoro katika jua, humaanisha mabadiliko hayo pia yatatokea katika uwanja wa muotaji, kwamba katika ule uwanja wa muotaji kuna mabadiliko yatatokea. Yule aliyeota kupata kwa jua kwamba kutatokea mabadiliko katika uwanja wake. Sasa ni mabadiliko gani? Mimi na wewe hatuyajui, ila tafsiri ya ndoto imesema kwa maana hiyo. Kugombana au kubishana na jua. Kuna mtu analala, amelala usiku, lakini akaota kwamba anagombana, anabishana na jua katika ndoto, umaanisha kuwa muotaji wa hiyo ndoto ataingia katika mabishano kuhusiana na uwanja wake au mali yake, atagombana na mmoja kati ya wazazi wake. Kwa hiyo tunapolizungumzia jua ni jambo ambalo linahusiana na viwanja viwanja, ardhi ardhi. Mtu atajiuliza kwa nini ndoto hii imekuwa na maana kubwa sana. Kumekuwa na migogoro mikubwa sana, hata wale wenye migogoro mikubwa ya ardhi, hebu waangalie basi ndoto zao wanaziota ni ndoto za namna gani. Ikiwa ndoto hizi ni mwendelezo sana katika maisha yao, basi tufanye ili tuziondoshe hizi ndoto, wasiweze tena kuota katika msingi wa maisha yao. Kama jua litaonekana katika ndoto ya mtu limefunikwa na mawingu au kitu kingine chochote, hii ni dalili kuwa muotaji wa ndoto hiyo aidha ataugua au atapata wasiwasi kutokana na balaa atakayoipata katika shamba lake au moja ya wazazi wake. Jua kufunikwa kabisa na mawingu, kwamba muotaji atapata matatizo kutokana na balaa ambao balaa hilo linaweza likasababishwa na mmoja kati ya wazazi wake. Ndoto kama hizi tunapoziota, basi ni vyema tukajitahidi ili kuweza kuziondosha zisiweze kutujia. Mapambazuko ndani ya nyumba. Kama mtu ataota linapambazukia katika jua linapambazukia katika nyumba yake, ni taarifa kuwa ataoa muda mfupi ujao. Kama mtu ataota kwamba jua linapambazukia katika nyumba yake, ni taarifa kwamba katika muda mfupi mtu huyo atakuwa ni mwenye kuoa. Vinginevyo wafalme na watawala watamtunuku heshima kubwa. Wafalme na watawala watamtunuku heshima kubwa. Mapambazuko ndani ya nyumba, kwamba jua limepambazuka ndani ya nyumba yako, kwamba umelala lakini ukaona kwamba sasa lile jua linapambazuka ndani ya nyumba yako, utapata mafanikio. Unaweza ukaoa mke, lakini pia unaweza ukatunukiwa na watawala. Watawala wafalme katika nchi yetu hakuna mfalme. Nchi yetu kuna rais, kuna waziri, kuna makamu wa rais. Bimaana unaweza ukapata bahati itakayotokana na rais au makamu wa rais au waziri mkuu, kwamba wewe unaweza ukapata ukatunukiwa heshima ya cheo chochote ama kazi yako ama daraja lako likapanda. Lakini sharti ya ndoto kwamba jua liote linapambazuka katika nyumba yako. Tunapozungumzia mwezi kwa ujumla, mwezi humaanisha waziri au mshauri wa mfalme. Wakati mwingine humaanisha mwanamke au msichana mzuri unapouota mwezi. Kwa ujumla, mwezi humaanisha waziri ama mshauri wa mfalme au mshauri wa raisi. Kwa maana nyingine, wakati mwingine humaanisha mwanamke au msichana mzuri. Lakini kumiliki mwezi, kuwa na mwezi au kumiliki au kufikiria kuufikia, humaanisha kuwa muotaji wa hii ndoto atakuwa mshauri wa mfalme au wa waziri wake, au waziri wake, au atateuliwa kuwa mkuu wa nchi. Kwamba umeota sasa ule mwezi unaumiliki katika ndoto. Kwa wale wanasiasa ambao wanapigania katika maisha yao, huenda na wao kwamba siku moja waje kuwa watawala, au huenda na wao kwamba siku moja waje kuwa na vyeo. Lakini hata kama si mwanasiasa, unaweza ukawa kwamba wewe uko darasani unasoma University of Dar es Salaam, unaweza ukawa unasoma University of Dodoma pale, unaweza ukawa unasoma Mzumbe, unaweza ukawa unasoma sehemu yoyote pale duniani, lakini ukaota kwamba sasa ule mwezi unaumiliki, kwamba ni ishara kwamba wewe unaweza ukaja ukateuliwa kuwa mshauri wa waziri, au unaweza ukateuliwa kuwa mfalme. Bimaana unaweza ukaja ukapata cheo kuwa raisi au waziri mkuu au makamu wa rais katika nchi yoyote. Sio lazima Tanzania, lakini Tanzania sharti uwe Mtanzania. Nchi nyingine yoyote, bimaana kwa wanaonifuatilia vipindi vyangu ambao ni raia wa nchi nyingine, sasa katika nchi zenu pia mnaweza ukapata shavu hilo la kuwa mkuu wa nchi. Tunazungumzia kupatwa kwa mwezi. Kupatwa kwa mwezi na kutwaa rangi ya wekundu au giza kutokana na mawingu au vumbi humaanisha kuwa mtu ambaye ameota hiyo ndoto kwa kipindi kifupi kijacho atakabiliwa na matatizo na atajikuta yuko katika hali ngumu kabisa ya kimaisha. Ndoto hii sio nzuri kwa mtu ambaye atakayoiota. Mwezi katika paja. Kama mtu ataota mwezi huko kwenye paja lake au ameushika, ni taarifa nzuri kuwa atabarikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye atapata manufaa mengi kutoka kwake. Atapata manufaa kutokana na huyo mtoto wa kiume ambaye amemuota. Lakini ishara ya kumuota kwamba mtoto huyo ni kwamba ule mwezi ameupakata katika paja lake.
Mwezi ndani ya nyumba au kitandani. Ikiwa umelala umeota kwamba mwezi uko ndani ya nyumba au katika kitanda chako, ni taarifa nzuri kabisa kuwa ataota mwanamke mzuri. Kiwango cha uzuri wake utategemea kiwango cha uzuri wa mwezi. Kama mwanamke ataota ndoto kama hiyo, ataolewa na mwanaume mzuri. Pia uzuri wake utategemea uzuri wa mwezi. Narudia tena hii tafsiri ya ndoto. Mwezi ndani ya nyumba kitandani. Kuota mwezi uko ndani ya nyumba au kitandani ni taarifa nzuri kuwa utaoa mwanamke mzuri. Kiwango cha uzuri wake utategemea kiwango cha uzuri wa mwezi. Kama mwanamke ataota ndoto hiyo, ataolewa na mwanaume mzuri. Pia uzuri wake utategemea uzuri wa mwezi huo. Tulipopita mwanzo tulikuwa tunazungumzia jua. Tumeona jua ni swala ambalo linahusiana na ardhi. Tunakuja sasa katika mwezi, ni swala ambalo linahusiana na masuala ya mapenzi, mafanikio, furaha. Kwa hiyo kumbe mwezi, unapoona sehemu kuna ishara ya mwezi ni mafanikio. Lakini tukiona jua, jua linakuwa ni na misuguano, mapambano yanayotokana na ardhi, kudhulumiwa. Mwezi tunaona sasa kidogo ndoto ya mwezi inakuwa ni nzuri. Mwezi usiku kwanza wa mwezi mwandamo, mwezi wa usiku wa kwanza wa mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo tunakusudia kwa wale Waislamu ambao wamekuwa wakiutaja mwezi mwandamo. Kama mtu ataota mwezi mchanga wa usiku wa kwanza wa mwandamo wa mwezi. Mwandamo wa mwezi ni ule mwezi wa kwanza kabisa. Ramadhani mfano, Ramadhani mnataka kufunga, mwezi unapoandama unakuwa mdogo kabisa, mwezi ule wa kwanza. Na Ramadhani pia mnapotaka kufungua, mwezi unapoandama unakuwa mdogo kabisa, ule wa kwanza. Sasa mwandamo wa mwezi ule mdogo, acha ule wote mkubwa. Tafsiri mojawapo kati ya hizi zifuatazo inaweza kutolewa. Kuna tafsiri kama nne. Tafsiri ya kwanza, ataaminiwa kwa kazi fulani inayohusiana na mamlaka ya ardhi au nchi. Ikiwa umeuota ule mwezi wa kwanza mdogo kabisa wa mwandamo, kwamba wewe utaaminiwa na kazi fulani inayohusiana na mamlaka katika nchi ama ardhi. Tafsiri ya pili, mtoto atazaliwa nyumbani kwake. Yaani tafsiri ya pili kwamba wewe ukiota mwandama wa mwezi ule mdogo, kwamba mtoto atazaliwa nyumbani kwako. Lakini tafsiri ya tatu, mtu aliyepotea atarudi. Mtu aliyepotea atarudi katika mwandamo wa mwezi ule. Na tafsiri ya mwisho, tukio jipya litatokea, kwamba tunaambiwa katika ule mwezi mwandamo wa kwanza kabisa ukiuota kwamba kuna tukio jipya ambalo litatokea. Twende mapumziko.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tunakwenda katika awamu nyingine ambayo ni awamu nzuri, ni awamu ambayo inataka ufafanuzi mzuri ili kila mmoja aweze kuelewa maana halisi na tafsiri ya ndoto katika kipindi hiki chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Na ninapenda nifafanue kidogo wale ambao mmekuwa mkitufuatilia, huenda ikawa kipindi hiki kimekuruka kidogo, ikawa kuna baadhi ya maneno ambayo umeyakosa. Basi moja kwa moja nenda katika ukurasa wangu wa YouTube, andika Chifu Msopa Sharif Majini au andika Sharif Majini, jina litakuja moja kwa moja. Utafuatilia vipindi vyangu vyote pendwa ambavyo vinapatikana ndani ya Channel 10, lakini ndani ya YouTube utakuwa ni mwenye kuvipata na unapata ufafanuzi mzuri mwenyewe ukikaa katika basi, katika daladala, katika gari lako, katika ndege, unafungua kwenye YouTube unafuatilia, unapata ufafanuzi mzuri. Wenzetu watu wa Ulaya sehemu mbalimbali wamekuwa wakinifuatilia na wakipata ufafanuzi mzuri. Kwa hilo Mungu awabariki, azidi kuwazidishia. Tunaingilia katika kuota sayari, kuota nyota na sayari. Hizi ni ndoto. Kuota nyota na sayari. Kuota nyota na sayari tafsiri yake ni utukufu au heshima ya nchi. Kheri yoyote ndani yake huashiria kheri katika nchi. Tazama tafsiri za sayari zifuatazo. Kuna baadhi ya sayari ambazo nimeziweka Nataka upate tafsiri yake kama utakuwa ni mwenye kuota. Nafikiri kipindi kilichopita kabisa nilizungumzia baadhi ya sayari nyingi kwamba ukiziota, nikasema hata kama mtu unaenda kuomba kazi, angalia siku yako ya bahati yako na namna unaenda kuomba kazi. Unaweza ukawa wewe umezaliwa tarehe fulani, siku fulani, ukienda kuomba kazi siku gani, jina lako ni nani. Dunia inaendana na bahati. Dunia pia kuna nuksi, dunia pia kuna hasadi, dunia pia kuna kijicho, dunia pia kuna uchawi, dunia pia kuna kurogana, dunia pia kuna kuharibiana maisha, dunia pia kuna kumfanya mtu asizidi kwenda juu. Yaani wewe ukawa na maisha mazuri lakini ukawa juu huendi, ukawa unashuka tu. Hivyo vyote kwenye dunia ipo. Sasa hivi ni vitu ambavyo kila mmoja lazima avifuatilie. Anaweza mtu mwingine anaweza kaona labda kama ni vitu vya ajabu ajabu vile ambavyo tunapoteza muda, au ni vitu vya ajabu ajabu kwamba Sharifu Majini kaamua labda kuwaongopea watu, lakini ni vitu ambavyo vipo karne na karne, vitazidi kuwepo. Hata sisi tutaondoka, tutapita, tutakufa, lakini watakuja wengine, vitu hivi vipo. Ndio maana hata ukiangalia katika CD zile ambazo za manabii waliopita ambazo zimeektiwa, utaona ni jinsi gani ushirikina watu walivyokuwa wakipiga ramli ambayo ni haramu kipindi hiko. Ramli ambapo watu walikuwa wanasakwa wale wacha Mungu kwamba waende wakauawe, wanajificha. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wataalamu wachawi tu, wanachukuliwa wao kwa ajili ya kuongoza njia, kwamba njia hii twendeni, njia hii tusiende, njia hii inafaa. Vitu hivyo hata duniani vipo. Duniani kuna watu atakupenda wewe kwa maendeleo yako, kwa cheo chako, lakini cheo kinaweza kikakusababishia wewe kifo, lakini utajiri unaweza kukusababishia wewe kifo, lakini pia hata umaskini wako uliokuwa nao unaweza pia ukakusababishia wewe kifo, ikawa ni sababu ya wewe kuondoka duniani. Lakini kifo kimeumbwa, na kifo kina muda wake, na kifo kina sababu yake, na kila anayekufa ana sababu. Ila mtangulize Mungu ili uondoke mbele ya wakati wako uliokuwa halisi. Tunazungumzia mirihi. Mirihi ambayo hii inaitwa Mars, humaanisha jeshi la polisi, ulimi na nguvu za kijeshi za mfalme au nchi. Ukiota hii sayari inayoitwa Mirihi au nyota inayoitwa Mirihi, ni nyota ambayo imekuwa ikitumika sana hata kwa baadhi ya watu washirikina wanaopiga ramli, wamekuwa wakiitaja sana hii Mirihi. Lakini tunazungumzia Zohari ambayo hii tunaita Saturn, maana yake ni walinzi na wahojaji, wasaili wa mfalme au nchi. Tunaizungumzia Zohari ambao wapiga ramli wakubwa wamekuwa pia wakiitumia hii nyota ya Zohari ambayo hii nayo wamekuwa wakiitumia. Lakini tunazungumzia Sumbula. Sumbula hii inaitwa Jupiter. Aidha humaanisha mweka hazina wa nchi au kiongozi, mwakilishi wa nchi. Wakati mwingine pia humaanisha mtu mwenye elimu kubwa, bimaana Jupiter. Tunazungumzia Zuhura, Venus, humaanisha malkia au mke wa mkuu wa nchi, huyu tunamuita Zuhura. Tunazungumzia Zebaki ambaye huyu tunamuita Mercury. Mercury humaanisha katibu wa mfalme, katibu wa mfalme au mkuu wa nchi ambaye humaanisha katibu wa mfalme au mkuu wa nchi ambaye hufanya majukumu yake yote. Zebaki anaitwa. Tunazungumzia kumiliki nyota. Kama mtu ataota anamiliki nyota chache au nyingi, ni ishara kwamba atapata uongozi, kuwaongoza watu mashuhuri na watu wa kawaida. Idadi yao itategemea idadi ya nyota ambazo aliota katika ndoto anazozimiliki. Tunazungumzia kula nyota. Kula nyota katika ndoto humaanisha kuwa atadhulumu mali ya watu wema. Ukiota unakula nyota katika ndoto, inamaanisha kwamba utadhulumu mali ya watu waliokuwa wema. Watu wema kama vile wajane, mayatima, maskini, kwamba wewe utadhulumu mali ya walikuwa watu wema kabisa. Kukusanya nyota, kuota ndoto, nyota zimekusanya pamoja au zimekusanyika katika mahali fulani, maana yake ni kuwa muotaji wa ndoto hiyo atapata uongozi Wa watu wenye hadhi na utukufu, atawatimizia mahitaji yao. Watu wenye hadhi, utukufu na kuwatimizia mahitaji yao. Ndoto inatuambia kwa mtu muotaji kwamba umeota kwamba zile nyota umezikusanya. Watu wenye hadhi, kuna wacha Mungu, watu wenye hadhi, kuna viongozi wenye heshima zao, watu wenye hadhi, viongozi wa dini. Unaweza ukaja wewe ukawa ndio kiongozi wa viongozi wote wa dini, unaweza ukawa wewe ndio kiongozi wa viongozi wote wa mila, unaweza ukawa wewe ndio kiongozi wa viongozi wote wa makabila katika makabila yenu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe utapata heshima kubwa na utaongoza watu wenye hadhi yao, na utaongoza pia watu wenye heshima yao kubwa hapa duniani. Nyota juu ya dunia. Kuota nyota zinaanguka duniani kutoka juu angani, mbinguni, maana yake ni kwamba sehemu ya dunia itakumbwa na balaa fulani. Sehemu ya dunia itakumbwa na balaa fulani. Nyota katika mkono, kuota ndoto nyota ziko katika mkono ni ishara ya kuzaliwa mtoto mwema. Nyota katika mkono ni ishara za kuota mtoto mwema. Mtoto mwema, hata Yesu alipozaliwa tuliona utabiri wake, aliyotabiriwa ulikuwa wema. Hata Muhammad alipozaliwa tuliona utabiri wake, alitabiriwa ulikuwa wema, na aliyemuona alikuwa ni padri, kwamba huyu atakuja kuwa mtoto mwema na atakuja kuwa nabii na atakuja kuwa kiongozi, mlinde, kwa sababu tu ya chapa lake la unabii alilokuwa nalo. Kwa hivyo watoto wema wanaozaliwa hata katika karne ya leo, katika dunia ya leo, hata hawa viongozi tunaowaona hawa, baadhi ya wazazi wao walianza kuona wema wao toka wakiwa wadogo. Walianza kuona wema wao toka wakiwa wadogo kwamba hawa watakuja kuwa viongozi. Na ndio maana siku zote nasema hivi, kiongozi lazima uchaguliwe na Mungu. Hakuna kiongozi asiyechaguliwa na Mungu. Mungu akitaka uwe rais utakuwa rais, kama Mungu hajataka hutokuwa. Mungu akitaka uwe mfalme utakuwa mfalme, kama Mungu hajataka hutokuwa. Hata ufanyeje, ukaenda mashariki wal magharibi wal kaskazini wal kusini, kama Mungu hajataka wewe utabaki kuwa mtu wa kawaida tu. Kuanguka kwa nyota. Nyota kuanguka kutoka juu mbinguni, maana yake ni kuwa kama muotaji wa hiyo ndoto ni mwenye mali, basi atapoteza mali yake yote na atakuwa muflisi, maskini kabisa. Na kama ni maskini atakufa shahidi. Ikiwa wewe ni maskini umeota nyota zinaanguka, kama ni maskini utakufa shahidi katika dini yako. Na kama ni tajiri utafilisika, kwamba wewe utakuwa huna kitu kabisa kabisa, kwa ishara ya ndoto. Tunapozungumzia mbingu kuzunguka, kuna watu wakiziona mbingu wanaona kama vile zinazunguka. Sasa unaota kama vile mbingu inazunguka. Kama mbingu zitaonekana katika ndoto zinamzunguka mtu yoyote, maana yake ni kuwa atapata safari ya mbali kabisa. Na kuna mtu anaota kula matunda ya peponi. Kuota ndoto unakula matunda ya peponi au unampatia mtu mwingine ni ndoto nzuri sana, kwa sababu matunda ya peponi ni dalili ya maneno ya kheri, vitendo vizuri na wema. Kuwa na matunda ya peponi lakini bila ya kuyala, kuwa na matunda ya peponi bila ya kuyala au kutokuwa na uwezo wa kuyala, ni kuwa atakuwa na mtu huyo atafaidika kwamba na dini yake. Kama ni Muislamu utafaidika na dini yako. Wakati mwingine ndoto ya namna hii humaanisha kwamba atapata elimu yake inayohusiana na dini yake. Tunakwenda awamu ya mwisho kidogo hapa, ambayo ni chache kidogo nitafafanua, ambazo kuna mtu kuota bustani ya peponi. Kuota ndoto bustani ya peponi maana yake ni kuwa muotaji wa hiyo ndoto atafanikiwa duniani na akhira. Kuna mtu kuota jahannam, nilisema kuota jahannam ni onyo kwamba muotaji wa hiyo ndoto ataambukia kwenye matendo mabaya ya uhalifu na madhambi makubwa kabisa. Kuna mtu anaota kuingizwa jahanamu. Mtu akiota anaingizwa jahanamu katika moto wa jahannam, ni onyo kuwa muotaji wa hiyo ndoto atatumbukia katika matendo makubwa sana ya uhalifu na uovu. Ndoto ya jahannam na kuingizwa jahannam nayo inahusiana. Kuna kushuka moto kutoka mbinguni, na kuna moto kupaa mbinguni, na kuna kuota moto, na kuna kuchoma nyama, kuna kula nyama iliyochomwa. Mfano kuchoma, kama mtu ataota ndoto anachoma nyama katika moto, ina maana kwamba atajitenga kutokana na usengenyaji. Kuota ndoto unakula nyama ya kuchomwa, maana yake ni kuwa muotaji wa hiyo ndoto atapata riziki ndogo ndogo, atakabiliwa na ugumu wa mashaka, maana kuchomwa inaitwa shayun katika tafsiri za ndoto. Kuna kupika chakula ndani ya chungu Kuna chungu kitupu juu ya moto, kuna nguo kuungua, kuna kula moto, kuna kubabuliwa na moto, kuna cheche za moto. Hizi ndoto ni tafsiri za ndoto. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa kwa ufuatiliaji uliokuwa bora, chini ya ndugu yako mtumishi wa Mungu, mtumishi wa kujitolea Sharifu Majini. Endelea kunifuatilia katika YouTube, andika Sharifu Majini. Endelea kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Chifu Msopa au Sharifu Majini, itakuja pale katika ukurasa wangu wa Instagram. Endelea kunifuatilia katika Facebook, katika ukurasa wangu maalum, utanilike, andika Sharifu Majini ama Chifu Msopa, utapata ufafanuzi wangu wote na ratiba zangu zote ndani ya nchi yetu pendwa ya Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki watu wote wanaofuatilia vipindi vyetu ndani ya Channel 10 na kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10, kipindi kilichokuwa bora kabisa. Mungu abariki wale wote wagonjwa, waepukane na maradhi ya kibinadamu, waepukane na maradhi ya kijini, waepukane na maradhi ya kihasidi, waepukane na kijicho, wafanye shughuli zao za utumishi katika kulitumikia taifa letu na kusaidia familia zao. Wale ambao wamekingwa na matatizo sugu na makubwa kabisa, na kushauri njoo nione Sharifu Majini, mtumishi wako wa kujitolea, ili uweze kufaidika nami kwa kipindi hiki cha Ndoto Zetu. Karibu ofisini kwangu Mabibo Mwisho. Ukifika Mabibo Mwisho almaarufu Sharifu Majini, utaletwa na mtu yoyote ofisini kwangu. Karibu sana na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia kipindi kingine na vipindi vingine vilivyokuwa bora ndani ya Channel 10. Alamsiki, asanteni sana.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.